Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Jumapili hii Novemba 30, mnyama Simba Sports Club atakuwa ugenini nchini Mali katika dimba la 26 Mazi akipiga na Stade Malien mechi ya kundi D. Ikumbukwe hivi karibuni Simba Sports Club ametoka kupoteza akiwa nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa kichapo cha goli 1-0. Yani Simba amepoteza alama tatu akiwa nyumbani dhidi ya Petro Atletico. Je, unadhani mechi hii itakuwa ni yenye ladha aina gani? Wekundu wa Msimbazi Simba waendelea kufanya mazoezi ya nguvu na ya maana kuendelea kujipanga na kujiweka tayari kwenda kuwakabili wapinzani ili waweze kupata alama tatu. Ikumbukwe Simba atakuwa ugenini, hatakuwa nyumbani tena. Simba na uchungu, ana hasira na kupata ushindi, yani alama tatu, ili aweze kurudisha furaha na tabasamu kwa mashabiki wao, yani wa Simba Sports Club. Baada ya kupoteza katika dimba la Benjamin Mkapa Simba dhidi ya Petro Atletico, mashabiki wengi wa Simba walionekana kutokufurahia kitu hiki kilichotokea, lakini mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, kuna kushinda na kushindwa. Ukishindwa jipange wakati mwingine ili uweze kuangalia ni njia gani za kuweza kumkabili mpinzani wako. Kwa hiyo wapinzani walikuwa ugenini, lakini wamefanikiwa kutoa alama tatu kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Simba Sports Club katika mbio za kuwania ubingwa kombe la mabingwa barani Afrika ni wazoefu na hawajaanza leo wala kesho, ni wazoefu na muda mrefu. Uwezo wa kuweza kutoa alama tatu wanazo, licha kuwa kwamba watakuwa ugenini. Wanachohitaji ni mashabiki waendelee kuwa sapoti kwa kuwashabikia na kuonesha shauku na kuwasapoti pale wanapokuwa uwanjani. Unaiona wapi Simba licha kwamba amepoteza nyumbani? Je, unadhani katika mechi hii ambayo Simba atakuwa ugenini, je, unadhani kweli Simba atafanikiwa kuzitoa alama tatu? Atafanikiwa kuzitoa alama tatu dhidi ya Stade Malien au atapoteza? Una maoni gani kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba ambao wana asili ya kulipa kisasi? Hebu tumie maoni yako, tutumie komenti yako, na tutakachokifanya tutayapitia maoni yako na tutakujibu.